Habari ya asubuhi ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa UJUE Mtaa Wako. Siku ya leo tumebahatika kutembelea ofisi ya serikali ya mtaa wa Machimbo, tukakutana na Bwana Rahim Maridadi. Ikumbukwe siku ya jana ilikuwa ni siku ya Valentine, ilikuwa ni siku ya wapendanao, lakini mwenyekiti tayari ameshafika ofisini kwa muda huu, anajua majukumu yake ya kazi. Bwana Rahim Maridadi, habari ya asubuhi.
Za asubuhi tu njema ndugu mtangazaji.
Pole na kazi, naona gurudumu bado linaendelea kukimbizwa.
Shapoa bwana. Ya bado linaendelea.
Bwana Rahim, tulipokuwa tumeishia tena iliyopita, nataka leo uelezee kidogo. Miezi 3 toka urudi madarakani, kulikuwa na changamoto nyingi sana kuhusu barabara ya kutoka pale kwenye main road kuja huku kwenye ofisi yako pamoja na kwenye kanisa kubwa, taasisi kubwa ya Roman Catholic. Mpaka sasa hivi umefikia wapi mheshimiwa?
Kwa kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, lakini lingine la pili niwapongeze wakazi wa mtaa Machimbo, wanachama Chama cha Mapinduzi kwa kurudisha tena madarakani kwa mwenyekiti wao wa mtaa wa Machimbo. Wameonyesha kwamba wananithamini wana imani pia na mimi.
na wana imani na wewe,
Naomba niwape kongole wanachama Chama cha Mapinduzi waliopo ndani ya mtaa wangu wa Machimbo na wananchi wote waliopo katika mtaa wa Machimbo kwa kuniheshimisha, kunipa tena kijiti hiki ili niwasimamie mambo mbalimbali ya maendeleo.
Umalizie yale ambayo ulikuwa umeshaanza nayo.
Nimalizie katika yale ambayo nimeanza nayo.
Naam.
Ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri sana kwamba kuhusu barabara mmefikia wapi. La kwanza ndugu mtangazaji, nikwambie kwamba kuhusu swala barabara, halmashauri imeshatenga zaidi ya milioni 32 kumrudishia Bwana Ngewa, yaani kumpa Bwana Ngewa ili atuachie njia ya pili ambayo tuliipata. Kwa ile nyumba ya kati itatoka, maanake barabara kwa kuanzia tuanzie na barabara hiyo. Huku michakato mingine ikiendelea huku michakato mingine ikiendelea kuhusiana na pale palipozibwa. Unajua ni mchakato mrefu, kile ni cha serikali, mtu ana title kila kitu. Mchakato wake ni mrefu, lakini unajua tu kwa uwezo wa Allah na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya miaka 5 tutafanikiwa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ni uhakika kabisa hii barabara itakuwa rasmi.
Uhakika ni hapa, Itakuwa rasmi. Na hii ndio hata kama ikipangwa mafungu kuhusu tengenezwa na halmashauri tutatumia hii. Lakini lingine la pili, ndugu mtangazaji, baada ya mimi kurudi madarakani nikaona nikuta barabara ina mashimo mashimo mengi, nikatumia nguvu zangu mwenyewe kama mwenyekiti wa mtaa. Kuna mdau alikuwa na vifusi vyake, nikamuomba akaniletea hapa, tukavisambaza kidogo, mashimo shimo yamepungua.
Ya, nimeona wakati nakuja huku barabara iko smooth ya.
Lakini unajua tena kwamba hizi kazi mimi ni kwanza niwaambie wananchi wa mtaa Machimbo, sisi wenye viti hatuna mafungu, hatuna mishahara. Ukiona mwenyekiti kuna jambo analifanya, basi nawe kama mdau msapoti mwenyekiti. Mwenyekiti tofauti na diwani, diwani anafuma na mafungu. Mwenyekiti hana fungu lolote, hana mshahara wowote, anategemea kupitia nyinyi wadau. Yeye akianzisha nini akimalizia. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wangu kwamba mkimwona mwenyekiti kuna jambo anafanya la maendeleo kwa kutumia yeye mwenyewe, basi nyinyi msapotini. Lakini kama hamtoweza kumsaidia mwenyekiti wa mtaa Machimbo katika kumsapoti, tutafeli. Na mimi kwa kawaida wasipendi kufeli. Nataka mtaa wetu uwe kama, yani uwe mtaa bora. Na kwa uwezo wa Mungu tutaweza kuwa uwe mtaa bora. Kwa hiyo mimi na kimsingi tu kwa kipindi hiko hivyo ndani ya miezi 3 hayo ndio nimeyafanya.
Asante Mheshimiwa Rahim, nichukue pale. Nashukuru sana, lakini vipi wawekezaji kwenye mtaa wako wapo hapo au ni taasisi kubwa tu ya Roman Catholic? Kuna wawekezaji wengine?
Wawekezaji ukichukulia kama hapo kuna Zara Industries kiwanda iko cha kutengeneza foili. Lakini sana sana kimebakia ni hizi maroji roji ndio mengi sana.
Okay.
Lakini sasa wewe kila siku wagonge, kila siku uende kwa hao hao. Na kwa watu wanachoka.
Inakuwa
Au unaenda kwa jambo hili au unaenda kwa jambo hili. Lakini wananchi wengine kwa sababu hii barabara wanatumia watu na watu na magari wapo. Sasa una magari ukipita hapa kuona unatumbua kifusi, hawasupport, unajua mwenyekiti halmashauri hatoi kitu. Hata hiyo fusi yenyewe ni nguvu za wananchi na mimi mwenyewe. Kwa yangu ni haya.
Asante sana. Nashukuru mwenyekiti Bwana Rahim Maridadi. Mimi naomba nikutakie asubuhi njema na upambanaji mwema kuboresha mtaa wa Vituka uwe mfano katika kata, mtaa wa Machimbo uwe mfano katika Yawezekana, si unajua ulimi una mfupa.
Mtaa Machimbo, mtaa. Au kwa sababu unatokea Vituka ndio
Nikupongeze sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa Machimbo, lakini tungeomba upambane huu mtaa ndo uwe mfano kuliko mitaa yote ya kata ya Yombo Vituka. Kazi yako tunaiona, tunaona ulivyoboresha lile soko pale mwisho wa lami, barabara tumeiona inapendeza, lakini bado tunakuiteteni kwenye swala la usafi, mambo yawe basi. Nikutakia asubuhi njema mheshimiwa.
Asante.
Asante sana.